Unakumbuka alivyoenda kwao kule, walichukua mbuzi wakamchinja wakamwagia damu. Ile damu maana yake inaitwa mufile mwani. Mufile mwani maana yake vinaokuja vile vote vinagongwa na damu vinarudi. Mufile mwani ndio maana yake. Peke yake ndio anaiweza Konde Boy. Sijui unanielewa? Wewe Harmonize kupiga simu sasa hivi akamwambia niletee nguo za watoto utapeleka upeleke? Sasa. Hamna sawa, si wapumbavu. Alafu ile ni video ilikuwa inashutiwa. Nyinyi hamjui waandishi. Ile ni video na nyimbo inatoka soon. Ndio mtabaki mdomo wazi. Ni creativity, ubunifu. Basi unabisha, hilo ni ubunifu. Kwani Konde analaga hivi? Ule ni ubunifu. Hivi. Alaga hivi.
Kumbe unamfanya chumbani.
Sasa mimi si mshikaji wangu. Mbona chumba changu anakijua mimi. Chake nakijua. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida. Nikupongeze Gisela. Upo sasa na hela mwisho olewa.
Niolewe tena?
Eh.
Mara ya pili?
Nyanzo ya kuhakikisha tunapata maendeleo ya uwekezaji wa ndani. Mheshimiwa Rais wakati yuko Mbeya, kitu kikubwa alichosema pale kuna shida ya viwanda vidogo vidogo vya kuchakata maparachichi. Ndio maana akasema huwezi kuitofautisha Mbeya na parachichi. Sasa akasema lazima apush wawekezaji wa ndani, yani wa mkoa husika waweze kuwekeza kwenye parachichi. Likewise akapeleka ujumbe, lazima tuwashike mkono wawekezaji wa ndani. Tunaposema wawekezaji wa ndani, Gisela, usimfikirie mtu kaja na mabilions. Wawekezaji wa ndani ni yule yeyote anayewekeza kibiashara ndani kama wewe. Manake tayari unamsupport Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye ajenda yake ya kuwekeza ndani na mnatengenezewa mazingira rafiki ya kuwekeza. Huu ndio uwekezaji tunaosema. Hongera Gisela. Hongereni na nyinyi wafanyakazi. Cheki Toto imekuja, unaweza ukaichukulia poa, lakini Cheki Toto ni kitu ambacho kimefanya kazi na kinaleta mabadiliko katika uwekezaji hasa kwa watoto. Tumemsikia hapa afisa masoko anakwambia tuna nguo kuanzia mtoto sifuri, yani alozaliwa leo mpaka miaka 16. Na mimi mtoto wangu ana graduation, ana miaka 13, ana tano 13. Nitaangalia kitu cha kike Marichui ndio mtoto ninayempenda. Ila umenishawishi nimrejee mtoto wangu wa nje Morogoro, inshallah. Kupitia duka hili basi nafungua roho, naenda nakwenda kumsamehe rasmi. Rasmi nimemsamehe, nitampokea. Mimi siwezi kuwa kama Mwambino, unamnunia mtoto, uhudumii, kisa tu umesikia maneno ya pembeni. Nilikuwa kweli na akili hiyo, lakini huu uwekezaji ni mkubwa sana. Nikupongeze kwa vitu hivi, nikupongeze kwanza kwa vitu ulivyoleta ni standard. Tumekuwa tukiziona kila siku roller hizi kasi, tumekuwa tukiziona, lakini kuna muda unazitumia unasukuma kutana na kipunje cha mchele unasikia kata imevunjika, lakini nimeangalia bidhaa zako ni brandi. Lakini la pili nimeona umechagua rai biashara ifanywe na mwanamke mwenye testi. Una testi ya rangi, tazama hizi rangi za begi hizi. Yaani umeendana na maisha ya kisasa. Unajua sio unanunua begi kama unanunua tu begi. Begi lina ladha, yaani mtoto akilivaa unaipata ile feeling mtoto amevaa. Nimeangalia nguo zako, nimeona visuti pale, nimeona visuti pale, vile pale visuti vile. Yaani vina udash dash fulani. Kwa hiyo nikupongeze kwanza kwa kuwa selective. Umejua kuchagua vitu vyenye maana. Ila nikuombe ombi moja, ikiwezekana muda wa kufunga upungue, kwa sababu watu wengi tupo kwenye makazi yetu, jioni ndo tunapata muda wa kurudi na kupita madukani. Ikiwapendeza mwe mnafunga saa 6 usiku, itasaidia sana kwa wale watu ambao wanatoka makazini, wanapata muda wa kuchagua vitu kupeleka nyumbani kwao, zawadi. Yaani muda, maduka mengi ya watoto ambao wanauza vitu fake lakini wanafunga saa 3, saa 2 na nusu. Wewe hebu tuonyeshe utofauti, funga saa 6 usiku, kwa sababu vitu vyako ni OG. Hauna haja ya kwenda Uturuki sasa hivi, hauna haja ya kusafiri kwenda Marekani, hauna haja ya kusafiri kwenda sijui Indonesia, kwenda wapi, huna haja. Vitu vyote vinapatikana hapa vyenye quality ya hali ya juu. Nikupongeze sana ndugu zangu waandishi wa habari, huu ni wakati wa kuanza kusapotiana na vilivyo hai. Hii sasa ndio biashara iliyokuwa hai, sio mtu anakwambia anafungua biashara kaeka mapochi mawili nje anapaki gari. Unajiuliza ana mapochi mawili nje anapaki gari, hii ni biashara au anajiuza yeye? Ushanipata eh? Kutwa anajisnap, lakini tazama hili duka, uwekezaji umekuwa mkubwa. Kwanza Gisela kila mtu anamjua, tupo naye kwenye tasnia, tunajua namna gani anavyopambana, lakini na mwenzie wanapambana, mwenzie anamsupport. Huyu Gisela ni mfano wa wanawake ambao yuko na mwanaume ambaye anamsupport. Uongo kweli? Kuna watu wana wanaume wanawatumia tu, lakini Gisela na mwanaume anamsupport. Huyu ndio msanii wa kwanza amepata mwanaume ambaye anamsupport toka tumeanza kupata wasanii wa kike hapa. Wenyewe mtaniuliza Mwambino. Mwambino anamchezea binti wa Kizanzibari tu. Amfungulia biashara gani? Kwa sababu kuimba atimiliki 60 kwa 40. Utasema amemsupport, lakini duka ukiangalia document zote zimeandika Gisela ambaye ndio mmiliki wa hili duka. Kwa hiyo nyinyi waandishi wa habari ni wakati wenu muje kusupport.